Kwema?
Habari ya asubuhi.
Salama. Umefurahi sana mzee Mtitu leo.
Furaha lazima ipatikane kwa sababu leo ni siku ya Jumatatu.
Uso wako na nuru.
Kwa uwezo wa Allah bado ametuachia pumzi na tumekutana hapa baada ya mapambano ya kawaida zetu za mechi za ligi. Kwa hivyo ni wajibu wetu kufurahi na wajibu wetu kuzungumza.
Weekend iliyomalizika pale Lake Tanganyika Kigoma, Simba Sports Club mkiwa wageni dhidi ya Mashujaa mliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Steven Desse Mukwala. Mzee Mtitu, ulitarajia hili?
Awali ya yote ni kujibu wewe, nadhani Ijumaa tulizungumza mimi na wewe. Uliniuliza maswali mengi, hilo likiwa mojawapo kwamba Simba mmeshakwenda Kigoma pale mmefungwa kwenye mechi za FA. Baadaye mmekwenda kwenye ligi mkashinda. Sasa je, unategemea nini? Ndio uliniuliza eh? Nikakwambia kwamba mategemeo yangu ni pointi 3. Kweli si kweli? Kwa hiyo yale mategemeo yamekamilika, na nikakujibu kwamba kila timu inayokwenda kwenye mechi hana mategemeo matatu kama mnavyosema eti mpira una matokeo matatu. No. Kila mtu anakwenda pale na tokeo hili moja la kuchukua pointi 3, yani kushinda. Maana uliniuliza mara mbili mbili, unategemea nini? Nikakwambia pointi 3. Ina maana utashinda pointi 3, ina maana utapata pointi 3 bila kushinda. Si nikujibu hivyo? Sasa nataka uniulize maswali hayo. Je, umekubali na maneno yangu?
Nimekubali.
Umekubali eh? Kwa hiyo kila mwenye kujitahidi hutakiwa kupata. Na sisi tumejitahidi, tumepata. Sasa tunasubiri nyinyi mtupangie tena kwingine wapi ambapo mmepaona hapa hatuwezi kushinda.
Mzee Mtitu, goli mlofunga ni dakika zile za nyongeza.
Naam.
Tukiangalia kwenye TV tuliona ndugu yetu Kisugu akiwa tayari na baadhi ya mashabiki wa Simba walishakata tamaa. Kwa wewe ilikuwaje?
Kwanza hakuna dakika za nyongeza katika mpira, hakuna.
Kuna nini?
Kuna dakika za kufidia kwa ule upotevu uliofanyika, watu kulala kwenye substitute hivyo.
Ambazo zinaitwaje?
Zinaitwa dakika za kufidia, sio za nyongeza. Ina maana ukichukua nyongeza kutoka 90 alafu unaongeza na mpira dakika zake 90. Sasa unaongezaje? Lakini zile za kufidia baada, kwa sababu duniani kote wataalamu wamekuja wamechambua chambua, hasa katika nchi zetu za Afrika, mpira unachezwa dakika 75 au 80 basi. Dakika nyingi zinapotezwa na wachezaji kuumia, na wameweka kanuni kwamba substitute inakubalika kwa sekunde fulani fulani mpaka dakika moja, sabu moja. Sasa ukichukua sabu zimefanyika 3 4, labda kuna dakika 3 au 4, si umenielewa? Sasa pale lazima zifidiwe. Sasa ukimwangalia Johora alilala mara nyingi, na baada ya zile dakika za kufidia 6, lakini kwenye dakika ya 4 yule bana ilipokoswa goli na Mukwala kwa mara ile ile alipokuja kuongana naye kalala karibu dakika nzima na kitu. Mwamuzi pale anaminya tena. Zile za kufidia lazima ziishe. Ndio maana mnachanganyikiwa, mnasema ha, mbona dakika zilikuwa 97 sijui 98. Hazikuwa hivyo. Wewe pale kwenye blackboard ndio unaona 98. Lakini kwa yeye mwamuzi stopwatch yake hawezi kuweka 98 tena. Na tuchukue mifano ya mechi za AFCON iliyochezesha pale Qatar.
Kombe la dunia hilo.
Kombe la dunia eh?
AFCON ichezwa Ivory Coast.
Alafu pia na AFCON pia ilikuwa hivyo hivyo. Dakika zinaongezwa mpaka 12 kama mnavyosema nyinyi kuongezwa, lakini zilikuwa zinafidiwa mpaka dakika 12. Bado mwamuzi anaruhusu mpira uchezeke. Kwa hiyo sisi tumefunga katika muda halali na wakati sahihi, na mpira siku zote hauwezi kumalizika mpaka pale mwamuzi anapofanya tie tie tie, hapo ndio tumemaliza.
Mzee Mtitu, Steven Desse Mukwala mpaka sasa hivi katika mechi 9 za Simba ana goli 2.
Naam.
Baadhi ya mashabiki walikuwa wanamlalamikia. Unawaambia nini baada ya kuwapa goli hili la ushindi dhidi ya Mashujaa?
Mukwala ni striker na kazi yake ni kufunga. Sasa mashabiki wa Simba kunungunika ni wajibu, kwa sababu wewe tumekuleta kazi yako kufunga, kwa nini hufungi? Sasa kama anafunga, watu ndicho tulichokuwa tunakitaka.
Maana kuna wenzie wengine wameletwa hata moja hilo hawana au mbili hawana.
Nani huyo ana?
Wapo katika timu mbalimbali, siwezi kuzijua sawa sawa.
Kina
Lakini wapo mastrika wengi tu wamekuja kwa vitimbi, kwa mbwembwe, kwa gharama, lakini mpaka leo hamna kitu. Na mpaka dirisha dogo anatafuta striker. Hizo timu tafuta mfungaji, ina maana kwamba hakuna wafungaji.
Hizo timu MZEE Mtitu uzijui, lakini unasema anatafuta striker. Timu gani hizo?
Si timu za ligi?
Timu gani?
Nazijua ni timu za ligi kuu.
Kwani timu
Kwa KMC ama Azam, wewe angalia hata hii Azam na nani? Si unaona magoli yanafungwa na kina nani?
Azam na nani?
Na hizo timu zingine labda KMC na wale Mashujaa, magoli yanafungwa na watu wengine huko ambao sio striker. Simba karibu mastriker wake wote wana goli. Wote watatu.
MZEE Mtitu
Wote watatu. Meshaki ana goli 2. Dese Mukwala ana 2. Ateba ana 2 na assist 1.
Meshaki mpya
Maka. Si umenielewa? Kwa hiyo kidogo kuna unafuu.
MZEE Mtitu, tukihama kutoka Kigoma tukirudi Dar es Salaam katika uwanja wa Chamazi pale Azam Complex. Juzi Yanga wameweza kufungwa kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu msimu huu dhidi ya Azam. Mashabiki wa Simba mnaonekana mna furaha sana. Nini?
Wamefungwa.
Sijui. Hujaangalia mechi?
Mimi sijaangalia. Hata kusikiliza sijasikiliza.
Hujamsikia Nasoro akiongea?
Yaani mimi ndo Nasoro kuongea sasa, akiongea mimi nitajua wapi? Nasoro kaongea juzi hapa Ijumaa. Tena wewe ndio ulikuwa unamhoji
Wewe ulikuwa unauliza hapa anaulizwa nini?
kwamba kule Kigoma password ya Simba na yeye na hapa ya Azam, yani tayari amekushawafunga isipokuwa anatazama namna gani zitazokuwa na TBS.
Na wao ndo TBS.
Sasa uniulize mimi Nasoro nimemsikia juzi, leo sijamsikia
Basi Yanga akafungwa kwa mara ya kwanza msimu huu kwenye ligi kuu.
kwa mara ya kwanza. Ilikuwaje mpaka kafungwa? Imekuwaje mpaka kafungwa?
Muulize Lau kwanza.
Lao nani?
Angalia mechi. Alienda uwanjani. Lau.
Lau yuko wapi?
Huyu hapo pembeni yako. Simba mwenzio mjue.
Bana alifungwaje?
Tumuulize Harmonize. Ile swali inabidi tumuulize Harmonize.
Ubana anasema hilo swali labda tumuulize Harmonize Konde Boy. Yanga hii utaifungaje?
Hebu imbe kidogo ile nyimbo ile MZEE Mtitu.
Jana kuna mtu mmoja bana yule kijana wetu anaitwa nani? Tundaman. Kamjibu jana, ndio hiyo sasa.
Hebu imba kidogo MZEE Mtitu ile nyimbo ya Harmonize inakuwaje?
Alikuwa anawaambia Yanga hii utaifungaje? Umenielewa?
Unaingilia mahusiano na
Tundamani jana anawauliza inawaje? Imefungwa. Sasa unajua tulikuwa tunawaambia hata ili tutusa ili huyu Ngusa tulikuwa tunawaambia hapa kwamba nyinyi siku ya kuja kufungwa nyote mtachanganyikiwa. Jana nilikuwa nafungua klipu mbalimbali za mashabiki wa Yanga wanaonungunika wakiwa uwanjani. Wengine wanasema kwamba refa yule kawapendelea Azam, mwingine akasema Azam wanatubania sisi, Simba wanawaachia. Yani maneno chungu mzima. Chungu mzima wanalalamika. Ala, kumbe kufungwa kubaya.
Tukuulize wewe.
Sisi si Nasoro alikujibu hapa, alikwambia kwamba nyinyi mmezoea kufungwa, yani sisi tumezoea kufungwa. Kwa hiyo sasa wanafungwa wao wanaona uchungu.
MZEE Mtitu, gepu la alama limepungua kutoka alama 5 sasa hivi ni alama 2. Mashabiki wa Simba, hili mnalionaje? Mnaenda
Na juzi nilikujibu hilo. Ukanambia kwamba unaionaje timu yako? Nikakwambia timu yangu nimeahidi vitu viwili. Kwanza mechi mpaka mechi 10 mimi ndo nitakupa muktasari wa timu yangu na hiyo na vipi. Ukaniuliza vipi ubingwa? Nikakwambia ubingwa bado kabisa. Ndio kwanza tuna mechi 8. Si umenielewa? Kwa Yanga kakuacha pointi 5, nikamwambia sawa. Si nikujibu hivyo. Lakini nikakwambia kwamba kuacha pointi 5 kuna wengine nao, si Singida yupo. Anaweza akachukua ubingwa. Sasa kama watu washajipa ubingwa mpaka wa Afrika. Ubingwa wa Afrika juzi Nasoro alisema hapa timu yake anaiamini hata ubingwa wa Afrika atachukua. Sasa huu ndio tutusa. Wajua mpira Mchezo ambao hautaki hasira. Na ndio maana ukaitwa mpira. Halafu mpira asilimia 95 .555 ni uhuni tu
Mpira ni uhuni.
sana. Hakuna ukweli hata kidogo kwenye mpira. Yaani kwenye mpira anaweza kuwa mtu hata waziri lakini akaonekana kapagawa na timu yake. Si umenielewa? Sasa ubingwa bado, kila timu ina haki ya kuchukua ubingwa. Na nilikujibu juzi nikakwambia mechi bado ziko nyingi, watu tumecheza mechi chache, kwa hiyo mechi zilizobaki ni nyingi, yeyote yule anaweza kudondosha, mwingine akamvuka. Lakini usichukue moja kwa moja kwamba eti mimi timu ambayo haifungwi, timu ambayo sijui vipi, maana tunatolewa clip hapa tunaambiwa kwamba ni timu ambayo duniani haijafungwa.
Na ulienda kuwasha data juzi.
Juzi niliwasha lakini nimetafuta tafuta kidogo tu, maana kazi zilinitinga.
Nilikuwa naenda mpaka ligi ya Belarusi.
Lakini nilikuwa nakaribia kuchukua 20. Nilikuwa nakaribia kabisa kwa sababu nimeangalia Brazil, nimeangalia wapi, Belarusi, kote huko nimeangalia, Poland wapi, kote nimeangalia.
Belarusi.
Nikakuta wamecheza lakini mechi chache, sio 8 kama walivyosema wao. Na kama ingekuwa nasema timu yoyote kwa mechi yoyote katika ligi yoyote, tayari saizi nakuja kudai 20 hapa ya Nasoro. Kwa sababu nilishapekua nimezipata timu wamecheza mechi 6 hajafungwa hata goli moja. Kuna nchi
Ligi ya wapi?
katika ligi mbalimbali duniani yale wamecheza mechi 6 hajafungwa hata goli moja. Na yani hajafungwa hajatoa sare. Si umeelewa? Nimezipata. Lakini sasa nimepata chini ya mechi 8. Tofauti na juzi alivyozungumza. Ningekuwa akasema mechi labda 3 au 4 5, saa hizi nakuja kudai mzigo hapa. Wekundu wawili si haba.
Furaha yako hili inaisha lini?
Hii furaha sio furaha. Kwani hivi nyinyi mnatuambia sisi tunafurahi kufungwa Yanga na Azam?
Wewe kushinda dhidi ya Mashujaa.
Mimi kushinda dhidi ya Mashujaa imeisha pale pale.
Kufungwa kwa Yanga hujafurahi?
Nifurahi nini?
Umeumia?
Kwani mimi nilivyofungwa na Coast wao Yanga walikuwaje? Nilivyotoa sare na Coast wao Yanga walikuwaje?
Walishangilia.
Walishangilia kwamba mimi nimetoa sasa hakuna uharamu hapo.
Adui yako muombe njaa. Shukrani sana mzee.
Si umenielewa? Na mechi nyingine kesho kutwa kesho mara naona imebadilishwa badilishwa, sio kesho.
Kesho dhidi ya KMC. Badilisha tena ratiba.
Yani imesogezwa mbele siku moja. Baada ya kesho imesogezwa mbele kwa sababu kesho kuna mchezo sijui wa ligi ya wanawake. Kwa hiyo nia yangu ile ile, bado nahitaji pointi 3 kujazia jazia pale. Si umenielewa? Kwa hiyo wana Simba tutulie, na umechelewa bana. Ndo namaliza mimi. Wewe ngoja mwingine. Kwa hiyo wana Simba tutulie, mashabiki wenzetu wanaopata bahati ya kusafiri na timu, wanaopata bahati ya kwenda viwanjani kwa mechi zote, basi tutulie, tuisapoti timu. Tusisikilize maneno ya bla bla. Kuna baadhi ya mashabiki tu ndani ya Simba, mashabiki sio wanachama. Kuna baadhi ya mashabiki tu ndio hawakosi vijembe.
Wapiga kelele.
Wapiga kelele kama kina Saidi.
Saidi nani?
Kuna mtoto mmoja mnamuitaga sijui mzee Saidi, mtoto mmoja anafanya kazi reli hapo. Mnamuita mzee Saidi. Yule mpiga kelele tu.
Anakuumiza sana.
Mimi haniumizi kwa sababu namjua.
Anakukera.
Kaja hapa nimemfundisha kila kitu na kumuokoa nimemuokoa katika majanga hapa. Sasa mimi atanisumbua nini huyu? Namuona anampigia mbuzi gita tu. Wewe mbuzi ikipigwa gita mbuzi ushamuona uchezaji wake?
Anachezaje?
Hana uchezaji kwa sababu mkia mfupi.
Kwa anafanyaje?
Huwa anatingisha mkia tu. Na kikia chenyewe kifupi. Sasa kuna uwezo hapa? Si umeelewa? Kwa hiyo watoto kama wale mimi nawaambia mashabiki wa Simba waachane nao. Haiwezekani wewe unahojiwa katika media moja hiyo hiyo, katika chombo hicho hicho, hata M15 huojiwi, sijui Sport huojiwi, sijui wapi huojiwi. Wewe unataka mjeni tu. Wewe ndio mahali ambako kwa kuhojiwa wewe. Sasa wewe una maana wewe? Kwa hiyo huyu asitusumbue na wala msisumbuke vichwa na huyu. Wala hata msisumbuke naye. Ni mtoto mdogo. Hata ubwabwa wa shingo haujamtoka. Juzi nimemuuliza maswali mengi hapa akashindwa kunijibu. Anasema wewe nyinyi mnanionea gere, sijui mna roho mbaya. Nani akuonee roho mbaya?
Kama kukuonea roho mbaya ulipokuwa na matatizo hapa, si ndio tungekubana hapa? Mbona tumekuacha? Sasa yule watoto kama wale wanaopiga piga kelele wapo wengi. Ndio kama kina Mchome, kina nani, kama kina Dosa wanaopigwa marufuku na jamaa zetu wale. Lakini mashabiki wa Simba tuwe nguvu moja kama slogan yetu inavyosema, na inshallah tutafanikiwa.
Ubaya ubwela.
Maalum.
Shukrani sana.
Yes.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.